Swali, mtumishi wa Mungu, mahali popote unanifuatilia, umeokoka, Muislamu, Mkristo, hauna dini, nataka nikuulize swali. Mfano ukamuona mwizi, ukamuona mhalifu wako anatoka kwenye nyumba yako, amebeba fedha yako, amebeba mali yako, ametoka ndani ya nyumbani mwako, utamfanya nini? Au unapoona ni mwizi huyu hapo, unamfanya nini? Ni Wakristo, Waislamu, dini zote. Nataka nijifunze leo kutoka kwako. Bila shaka utaanza na kupiga yowe, kumkamata, kumuua au kupiga au kumzuru kwa sababu ni mwizi. Biblia takatifu inasema nini? Niseme tu, watu wengi mtajaji, mtahisi kama nipo upande wa kutetea wahalifu, lakini neno la Kristo linasema nini? Maswali yote ya wanadamu chini ya jua yapo kwenye Biblia. Sasa Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Usihukumu usije ukahukumiwa. Na kile kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa na kujaa na kusukwasukwa na kumwagika. Na repeat again. Kile kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa wewe, na kujaa wewe, na kusukwasukwa wewe, na kufurika wewe.
Amina.
Kile upandacho utavuna.
Amina.
Kile upandacho tarajia kupokea, kwa sababu umepanda kwa mikono yako. Kuna mahali pengine Biblia inasema usimwage damu, mikono yako isilie damu ya watu. Come on, Jesus fire, unanielewa? Usimwage damu, lakini na mikononi mwako isilie damu. Ndio unakuta Yohana, kitabu cha Yona, wale waliokuwa wanataka kumtupa Yona kwenye bahari, akasema damu yako isitulilie na isiwe hatia juu yetu. Kwa maana walijua damu ni laana, damu ni mkosi. Sasa unapima kile kipimo unachopima, lazima upimiwe. Biblia inasema kitabu cha Mathayo, samehe 7 mara 70. Umefikia kiwango hicho cha kusamehe, mtumishi wa Mungu? Ni shehe, ni mchungaji, ni askofu, ni washirika, ni watumishi wowote? Una dini, hauna dini? Umefikia kiwango hicho cha kusamehe? Jibu hapo. Haujafikia kiwango cha kusamehe. Watu wengi wanapenda kuishi ndani ya wokovu au dini, lakini hawataki kuishi sawasawa na Biblia inavyotaka. Sasa unajichelewesha, unapiga makitime. Pendwa, unapiga makitime. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika amri 10 usiue. Eti leo kwa sababu mwizi amekuibia unaiba, unaamua kuua. Mwizi kwa sababu amekuibia unaamua kufanya ni kuua.
Kuua.
Unaamua kuchinja, unaamua kuchoma moto, unaamua kufanya kumkatakata mapanga. Wewe ni nani? Unayekata mapanga watu ni nani? Wewe mwenyewe umetoka kuiba mke wa mtu juzi. Wewe mwenyewe umetoka kuiba mali za watu juzi. Hawajakukamata tu. Alafu eti umemkamata mwenzio ndio unamwadabisha na mapanga, unampiga kiberiti, unamchoma moto. Biblia inasema hivyo? Qur'ani inasema hivyo? Nauliza. Qur'ani inasema hivyo? Biblia yako hiyo unaosoma inasema hivyo? Mpagani sawa, hauna hata hofu ya kufuatilia hata dini zinasema nini. Sikiliza nikwambie, hicho kipimo unachopima lazima upimiwe, na ujazo uliojaza lazima ujaziwe, na kufurika na kumwagika na kusukwasukwa. Na kibaya zaidi, hujui. Naongea kama mchungaji. I am talking about pastors, so ninaongea kama mchungaji. Nataka nikusaidie. Kuna wengine ni washirika wetu, Akitokea mwizi wanachangia, hey, hey, piga piga, ua ua ua, choma moto choma moto. Unashiriki dhambi za watu wengine. Biblia inasema usishiriki dhambi za watu wengine. Unashiriki dhambi za watu wengine. Unashiriki damu za watu. Na hiyo damu lazima itakulilia, itakupatiliza mpaka kizazi cha nne. Itapiga kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, mpaka kizazi cha nne. Tupo kizazi leo cha nne, itakufuatilia. Hiyo laana itakupiga. Sasa nikwambie, unapokuwa umemkamata mwizi, wizi sio umwili, sio umwili huu. Wizi ni roho iko ndani ya mtu. Wanasema wenzetu ni dark spirit of the devil. Ni dark spirit of the devil, ni nguvu iliyo ndani ya mtu. Yawezekana ni kutoka kuzimu au kwenye matambiko ya ukoo au ni roho ya kulisi. Ndio unakuta basi wezi wangekuwa wanaua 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 na kuchoma moto, basi wezi wasingekuwepo. Wezi wangesingekuwepo kwa sababu toka Sodoma na Gomora walifanya hizo kazi mnazofanya nyinyi. Unaua roho, unaua mwili, roho inabaki naishi. Ndio unakuta ile roho inapobaki naishi inaweza unapomuua yule mwizi, unamkatakata mapanga, unachoma moto, zile roho zinatoka, zinahama, zinasafiri, zinakuja kukaa kwenye kiuno chako. Zinakaa kwenye kiuno kwa sababu Biblia inasema watoto wetu wapo kwenye viuno vyetu. Ile roho inatoka, inasafiri, inakuja kukaa kwenye viuno vyetu. Ile roho inatoka, utapokuja kuzalisha, unazalisha jambazi. Wewe sasa unanitazama, kama ulishiriki mambo ya uuaji, kuchoma moto, kuua, kufanya kwa sababu ile roho ya ujambazi iliingia kiunoni mwako, inaingia moja kwa moja, unaenda kuzalisha jambazi. Utapoenda kuzalisha jambazi, utakuja kushuhudia mbele ya macho yako.
Amina.
Sasa kile kipimo upimacho ndicho utachopimiwa mbele ya macho yako. Watakatakata mbele ya macho yako, watamchoma moto mbele ya macho yako, na utaona, utakumbuka siku moja kwamba na wewe ushawahi kushiriki mambo kama haya.
Amina.
Kile kipimo upimacho utapimiwa. Sasa basi nikwambie, na hata ninyi wa mama mnao kimbia kimbia kushangilia, hey, mwizi huyu piga nini? Sikiliza, sitetei wezi na kusaidia wewe. Ile roho, huyu mtu anapokufa ile roho haifi. Ile roho moja kwa moja inaingia moja kwa moja kwenye tumbo lako. Unapoenda kupata mimba au unapoenda kudaka mimba, yule mle ndani anatokea mtoto, tayari ni mtoto jambazi. Anaanza kushindikana toka akiwa mdogo. Utashangaa. Kumbe ile roho ulioiua, yule mtu uliyemuua, ile roho haikufa, imeingia ndani ya tumbo lako. Imeenda kutokea hichi kiumbe. Sasa lazima ile kwako. Utashuhudia mwanao anakatwa mapanga mbele yako, anachoma moto mbele yako, anafanyiwa mambo ya ajabu mbele yako. Naongea kama mchungaji kwa ajili ya kukusaidia. Ukiona kama haina namna, puuzia, potezea. I'm talking about for you.
Amina.
I'm talking about for you. I'm talking about for you. Yeah.
Amina.
Naongea kwa ajili yako. Lakini ndio enzi zile tunakuwa sisi tulikuwa tunaambia ukicheka mlemavu utapata mtoto mlemavu. Ukicheka nani ya kipofu utakuwa na mtoto kipofu. Ukimcheka mwenye kichwa kiko hivi na wewe utazaa watoto wenye vichwa kama hivyo. Ni nini tafsiri yake? Kile upandacho utavuna. Short and clear. Kumuua mwizi hujapewa mamlaka kwenye Biblia kwamba ua. Na hata ukisikia Biblia inasema hata kama mke wako anakusumbua, mume anakusumbua, ukisema Mungu muue huyu mume, Mungu hawezi kumuua kwa sababu Mungu sio muuaji. Yesu sio muuaji. Sasa anasema kwamba hata wewe kama umekubali kwenda mbinguni usiwe muuaji. Usiwe muuaji. Usiwe muuaji. Ukiwa muuaji wewe si wa mbinguni. Sio wa mbinguni. Mbinguni wanaenda waliokubali kuitii Biblia. Samehe 7 mara 70.
Amina.
Samehe 7 mara 70. Mwisho ufalme wa mbinguni.
Amina. Amina.
Umesamehe 7 mara 70. Hata mara 2 umesamehe. Ninyi ndio wanafiki. Wanafiki ambao mnaosha kikombe kwa nje, mmesahau kuosha ndani. Mliyempeleka yule mwanamke aliyekuwa na zini peke yake, aliyekuwa na zini naye yuko wapi? Kwa nini mlishindwa kumkamata huyo baba? Mliona au ana mangu au ninyi mliomleta mmoja wenu hapa ndio alikuwa mmoja wenu? Pokea ujumbe huu kusaidia katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.